Neno la Mungu linatuambia kwamba tutabarikiwa mashambani, tutabarikiwa na mjini. Lakini kwanza tukitii kanuni zile ambazo Mungu ameziweka katika ile Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 14 pale hadi za Mungu. Kwanza 14 kwenda mpaka mwisho, mstari mingi ni maombi. Mungu huwa bariki hivi hivi tu? Hapana, kuna kanuni za kumbariki mtu. Kwani kutafuta hela, huu msemo wa kutafuta hela sio kwamba ni mbaya.
Jiandae kusimama.
Huu msemo wa kutafuta hela sio kwamba ni mbaya, ni mzuri na lazima tufanye kazi tutafute hela. Ila shetani huu msemo ameutumia vibaya kuwapa watu hofu na mashaka, waone kana kama Mungu amewaacha, alafu watafute mlango wa pili wa mafanikio. Shetani alitamani watu walioko duniani watakaomiliki fedha, mali na utajiri wawe kwanza wamemwabudu yeye, wamemkana Mungu wa mbinguni, wamwabudu shetani kama Mungu. Kumbuka Yesu alipojaribiwa alionyesha kwa dakika 3 zile fahari za nyumba. Shetani akamwambia, ukiniabudu mimi nitakupa hivi vitu vyote. Usishangae leo watu wanatafuta umaarufu, wanaenda kujiunga kwa shetani. Shetani anachowaibia kwao, anawaibia ule uzima wa milele. Anataka wale watu wawe miliki yake, na siku ya mwisho awaangamize kwenye jehanamu ya moto, mauti ya pili. Na shetani sio kama anawapa mali. Shetani hana mali, yeye ni mwizi tu. Watu wanaenda kule wanachukua bahati za watu wengine, wanapewa wao ambao hawajajitambua, au zile bahati ambazo Mungu alikuwa amekuahidia wewe anazikupa kwa wakati mmoja kwa haraka haraka. Shetani hana baraka. Shetani yeye ni muuaji, yeye ni mwizi, yeye anachinja na kuharibu. Kwa hiyo anawavipa vitu kwa mkupuo mmoja, wakati Mungu alitamani akupe kwa utaratibu, lakini kwa sababu wewe umemkana Mungu ukaenda kwa shetani, anatumia vibaya na wewe unatumia kwa anasa, na yeye anakupa muda fulani wa kuishi ili baadaye uende kumtumikia kwa shetani kwa mateso makubwa kuzimu.